Changamoto kubwa sasa iliyopo ambayo inabidi serikali ifanyie kazi ni katika swala la bajeti. Swala la rasilimali ya kushughulikia masuala ya ukatili imeachwa aidha kwa asasi hizi zisizo za kiserikali au kwa wafadhili, ambayo kumbe inaathiri jamii. Ukiangalia mtu mmoja aliyefanyiwa ukatili, tiba yake na athari yake kwa jamii ni kubwa sana. Kwa mfano, mama akipigwa, sio kwamba atakayeathirika ni yule tu kwenye familia au mume labda aliyempiga. Hapana, unakuta watoto wataathirika kwa sababu mama yao anaumia, lakini hata huyo labda baba aliyesababisha ukatili na yeye anaumia, kwa sababu sasa kama ni swala la kihospitali inabidi apelekwe hospitali, inabidi rasilimali kutoka kwenye familia zitoke, inabidi serikali yenyewe ingie kugharimia labda maeneo fulani kuhakikisha kwamba aliyeathirika anafanyiwa matibabu. Lakini pia tunaangalia kwa upande wa nguvu kazi, kama huyu mama ni mzalishaji, basi hawezi kufanya kazi yake vizuri, kuanzia kwenye familia mpaka kwenye taifa lake. Kwa hiyo athari ni kubwa sana. Hatujawahi kupima tu ni gharama kiasi gani kwa mtu mmoja ambaye anafanyiwa ukatili. Tunaona pia hata watoto ambao wanafanyiwa ukatili, wanajisiwa na kulawitiwa, tunaona athari kubwa ya kisaikolojia na kiuchumi ambayo inatokea. Lakini pia tunaona hata kwa watoto wa kike ambao wanakatishwa masomo yao kwa kutokana na mimba au ndoa za utotoni, kwamba mimi nilitegemea au elimu taifa lilitegemea kwamba tunasomesha watu kadhaa ambao taifa linategemea litachuma kutoka hapo au litafaidika kutoka hapo, litanufaika kutoka hapo. Lakini sasa wale watoto wanarudi nyuma. Takwimu sasa hivi ni kubwa. Sasa hivi ni kubwa. Sasa hivi takwimu ni kubwa. Sasa hivi takwimu ni kubwa kwa sababu gani? Ndio ile niliyozungumza mwanzo kwamba inawezekana kutokana na muamko mkubwa wa watu kuyajua haya masuala ya ukatili, ndio maana hata kile kiwango cha kuripoti kimekuwa kikubwa, unaona. Lakini pia kuna changamoto nyingi ambazo zinasababisha kwa mfano hizo mimba kuwa nyingi zaidi, unaona. Jamii inamchukulia mara nyingi, familia zinamchukulia mtoto wa kike kama ndio kitega uchumi, aolewe ili kusudi tupate ng'ombe, tupate pesa, tupate mali kwenye familia, unaona. Kwa hiyo sasa ile imesababisha kwamba watoto wa kike wengi wamerudi nyuma, eh? Unakuta shule darasani watoto wanaanza labda watoto 90, lakini wanakuja kumaliza mwaka au wanakuja kumaliza form 4 watoto 10 au chini ya 10. Hiyo ni hasara. Ni hasara sana tu ukichukulia ukatili wa kijinsia kwa jinsi hiyo. Mimi ninachopendekeza ni kwamba ni kuangalia zile changamoto, vile vyanzo, ile mizizi inayosababisha ukatili wa kijinsia na kuifanyia kazi, na mara nyingi ni mambo ya kibajeti. Kwa mfano, hayo masuala ya mimba ni kuanzisha tu mabweni ambayo tunaona serikali imeshaanza, lakini kuna swala pia la umbali. Kuna maeneo mengine shule ziko mbali sana, kwa hiyo wale wenye usafiri wanachukua hiyo kama fursa kwao kuwavurugia watoto maisha yao. Kwa hiyo tuone ni kwa vipi, lakini hata hivyo sheria ya ukatili wa kijinsia haipo. Ukatili wa kijinsia unahukumiwa kwa sheria nyingine tofauti, yani ambazo sio za ukatili wa kijinsia pase. Kwa hiyo ni wakati muafaka sasa, pamoja na mikakati, lakini tuwe na sera, tuwe na sheria ambazo zinaweza zikamkamata mhusika moja kwa moja.
Swala la ukatili wa kijinsia kila mmoja lazima ajirudishie mwenyewe. Tukianza kusubiri kwamba mtandao wa jinsia anasemaje kuhusu hili lililotokea, si nani anasemaje kuhusu hili lililotokea, hatutafika. Kila mmoja akiona swala la ukatili wa kijinsia limetokea mahali popote, yeye aanze kukemea, ndipo tutakapofika. Tukisubiri sijui nani akemee, sijui serikali isikemee, sijui mashirika akemee, sijui afu watu wenyewe wahusika wa lile eneo wanakaa kimya, sio sahihi. Kila mmoja aone huyu ni adui, ni lazima tupambane naye katika ngazi yangu binafsi na ngazi nyingine zote.